Siku ya leo ni siku ya kupeana zawadi kwa wale wanafunzi walioshiriki katika musabaka wa Qur'an, mashindano ya Qur'ani, Qur'an Hifdhi Competition. Safari hii imeanza tarehe 21 mwezi wa March, mwezi wa Februari mwaka huu. Tarehe 21 tumekuwa Shabab, tarehe 22 tumekuwa hapa Bondeni kwa huu msikiti katika hali ya mchujo. Kisha tarehe 1 mwezi wa March tumekuwa pale Naivasha katika hali ya mchujo. Tarehe 8 mwezi wa March tumekuwa hapa katika huu msikiti katika fainali. Kwa hivyo wale ambao kwamba walikuja fainali, leo tutakuwa na matokeo ya hiyo fainali. Tutatangaza washindi siku hii ya leo inshallah. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ni Daktari Amin, yuko hapa, ambaye kwamba anahudumu katika zahanati ama clinic inaitwa Heal Well hapa Nakuru. Madarisi ambayo kwamba ziko hapa ni madrasa 15. Kutoka Nakuru West tuko na madrasa mbili, madrasa tatu. Madrasa Mubarak, kuna madrasa ya kule Baruti na kuna madrasa ya kule Ingobo. Hizo ni kutoka Nakuru West. Kutoka Nakuru East tuko na madrasa tatu. Madrasa kutoka pale Kiratina, madrasa kutoka hapa Bondeni Umi Leila na madrasa kutoka kule Gorofa sehemu za Pipeline. Hizo ni sita. Naivasha tuko na madrasa tisa. Nitataja baadhi. Tuko na Arashad ambaye kwamba iko pale Jamia Mosque Naivasha. Tuko na Aisha Prison pale Naivasha. Tuko na An-Nur AP pale Naivasha. Tuko na Manazilul Abrar, Manazilul Abrar kutoka pale Karagita. Tuko na Al-Husna Center ambayo kwamba kule Kasarani Naivasha, na tuko na ingine inaitwa Khairun Nisai, Madrasa Khairun Nisai kutoka pale Kihoto. Sawa? Kwa hivyo hizo zote madrasa tisa kutoka Naivasha, madrasa sita kutoka hapa, zote ni madrasa 15. Wanafunzi ambao kwamba wameshiriki, tulikuwa na kategori 8. Tumekuwa na juzu ama juzu moja, tumekuwa na juzu mbili ama na Tabarak, tumekuwa na juzu tatu ama Tabaraka na Kadisamia, tumekuwa na juzu tano mpaka Suratul Ahqaf, tumekuwa na juzuu 15 na tumekuwa na juzuu 25. Kwa hivyo wale ambao kwamba kategori ambao kwamba watu wakushiriki juzuu 10 na juzuu 20, hizo kategori mbili peke yake ndio watu hawakushiriki, lakini zingine zote wameshiriki. Ni nini malengo ya hii msabaka? Huu msabaka malengo yake ni msabaka umeanza mwaka wa 2023, ndio tulianza haya mashindano yakijiita kwamba ni Nakuru County Inter-Madaris Quran Competition. Malengo yetu ni gani? Malengo yetu ni kwamba wanafunzi wetu, watoto wetu wa Kiislamu waweze kuhifadhi Qur'ani kwa njia ya polepole, gradually, na waweze kuicomplete, waweze kuhifadhi yote pamoja. Kwa ajili hiyo, kila mwaka tumekuwa tukiongeza juzuu 5. Tulianza na juzuu 10 na leo hii ni mwaka wa 4 tangu tumeanza, ndio maana tumeita fourth edition. Lengo letu la pili Tutakuwa tumeenda juzuu 30. Mwaka huu ilikuwa kwa mwisho juzuu 25. Mwaka ujao juzuu 30. Kwa hivyo mwaka ujao inshallah itakuwa ni mashindano ya kutoka pande zote. Uwe unatoka Mombasa, uwe unatoka Nairobi, ama unatoka wapi, utakuwa unaruhusiwa kushiriki haya mashindano, lakini juzuu 30. Fahamana vizuri. Kwa hivyo mpaka hapo inshallah nitamkaribisha Abdulsamad aje asome Qur'an inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا. ويمددكم بأموال وبنين. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. يرسل السماء عليكم مدرارا. ويمددكم بأموال وبنين. ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك، خير لك من الأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل
ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى.
وللآخرة خير لك من الأولى. صدق الله العظيم.
Anafuatiwa kuja kusoma. Tafadhali tuchukue dakika chache sana, kama dakika 2 hivi. Muntasir. Muntasir, baada yako utakuja Ramadhan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Tiwa na kijana mdogo sana hapa anaitwa Ramadhan, ambaye kwamba kijana huyu kijana amesoma, alikuwa anasoma juzuu 15. Ndio umemwona amesoma kaka suratu Al-Israil, Bani Israil na Bani Ahzab, amesoma ka suratul Ahzab. Haya, keti kijana huyu alishiriki juzu 3. Mtoto mdogo namuona hivi. Kwa hivyo atatusomea inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Anafuatiwa na msichana kutoka Nakuru, Amina Isa. Mashallah, takuja kutusomea. Naam. Kutoka Naivasha, Amina, kutoka Rashad. Ni Rashad. Bismillah.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا.
Soma. Bado ni mwanafunzi, makosa kidogo kidogo tu, lakini yanafahamika. Wa anzalna minal musirat ma'an thajjaja. Kwa hivyo tamwita Manal Zainab kutoka Nakuru Al-Mubarak. Tafadhali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير.
Tumemaliza awamu ya wanafunzi, sasa tumeingia katika speakers watakaoongea. Na tuko na msomaji wa kwanza, mnenaji wa kwanza ambaye kwamba ni Ustadhi Adam kutoka Naivasha, imamu jamia Naivasha. Na yeye ni mudaris wa Ar-Rashad Madrasa, atakuja kuongea. Alafu inshallah upande wa Nakuru tutakuwa na Ustadhi Suleiman kutoka kule Gorofa, ataongea baada yake inshallah. Tafadhali mashkuran maajuran, jazakumullah khair.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi khalaqa al-insana min 'alaq wa 'allamahu ma lam ya'lam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wallahi sina la kusema mengi, ila kwanza nataka kuwashukuru walioanza hii musabaka ya Qur'an ambapo kwamba tumeshikiliana sote bega kwa bega, na ni jambo muhimu. Mimi nikiwa Naivasha tulionelea, tukiwa Naivasha tulionelea lazima tusaidiane. Hii ndio namna tutajua sisi madaris pahali kuna makosa kwa watoto wetu, na itapatia vile vile mutisha watoto wetu ili waweze kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba alhamdulillah, mimi nitasema kivyangu imeleta natija kubwa sana tukilinganisha vile tulivyoanza mwanzo, watoto walivyokuwa wakisoma Qur'ani na wakati huu ni tofauti kubwa sana. Naweza sema tumepiga hatua fulani, tumepiga hatua fulani. Ndio hapa ndugu zangu, hili jambo lisiwachwe, iwe ni jambo la kuendelea. Na tukaelezwa sisi madarasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama, yani yule mtu mbora, mtu mzuri ni yule amejifundisha Qur'ani kisha akawafundisha wengine. Mimi nakumbuka tulikuwa hapa Nakuru miaka ya 80, mimi niliingia Nakuru yani katika madrasa hii ya Islamic Center Railway, mpaka leo nafikiria miaka wa 86 ndio niliingia kuhifadhi Qur'ani pale. Miaka ya 88 ndio tulimaliza Qur'an. Na mashallah wakati hiyo ilitoa wanafunzi. Ilitoa wanafunzi, tushakwenda katika wakati hiyo tahfidhi zilikuwa chache katika Kenya. Labda tukutane na madarasa ya Darul Quran ya marhum Sheikh Fadhlillah na ingine kule Malindi ya Taalim al-Quran Sheikh akiitwa Sheikh Shamsuddin. Wakati hiyo madaris walikuwa ni makari kutoka Pakistan tunaletewa. Nakumbuka ilikuwa kitoka huyu kari anakuja miaka 2 na sisi, akiondoka tunaletewa kari mwingine kutoka Pakistan. Ilikuwa Taalim al-Quran, na kuna ingine ilikuwa Darul Ulum, na kuna ingine ambayo kwamba ilikuwa pale Kisauni, lakini ilihamishwa siku hizi ndio iko pale Mtito Andei. Nairobi ilikuwa si sana, ilikuwa ile Mudhura ndio ilikuwa, lakini mashallah ilikuwa wakati huo mikakati, lakini saa hizi madarasa ziko mingi. Tulikuwa hapa Nakuru ilikuwa kuna mashindano ya Qur'an, tulikuwa tukienda Nairobi, lakini saa hizi mashallah ikiwa tunaendelea mpaka leo mwisho tumefika juzu ngapi? 25 Sheikh. Juzu 25, na pia mwaka ujao itakuwa tunakamilisha 30. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tupeane moyo na tufanye kila kitu kwa ikhlas. Ikiwa ni mwalimu anafundisha, asitarajie malipo kwa wazazi, ila atarajie malipo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio atamlipa. Allah subhanahu wa ta'ala ndio atamlipa. Kwa hivyo afanye ikhlasi kwa huyo mtoto, awelewe tajwidi yake, hifdhi yake, angalie kitabu na umpe mtoto moral ili anahifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ambayo ni kalamullah. Kwa hivyo inshallah taala, mimi tukiwa watu wa Naivasha sote tumefurahia kuhudhuria competition kama ya Qur'ani, mpaka tunasema inshallah kabla mjatufikia sisi tutakuwa tumeorganize watu wetu vizuri, ili tukija hapa tuweze kuchukua mazawadi zote. Ama sivyo? Tuchukue mazawadi zote tusibakishe hata moja, kwa sababu tumeona umuhimu wake. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa barakatuh. Huyo ni mamu wetu kutoka Naivasha. Amekuwa na machache, ni vizuri. Watakayefuatia kuongea tuchukue tu muda kidogo. Ustaz Suleiman kutoka pale Gorofa Pipeline yuko na Darul Mustafa, madrasa yake inaitwa Darul Mustafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Hapana budi mwanzo tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu yeye ndio anaendeleza gurugumu kama hili, na hili ni jambo la khairi ambao kwamba limewekwa na ndugu zetu ambao kwamba wameona mbali. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekifadhilisha ilmu, akaongelea katika Qur'ani akasema, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuwainua wale ambao kwamba wameenda kupata ilmu kama hii, wameenda kuifadhilisha ilmu kama hii. Tena Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba hata wainua daraja moja, ad-darajat ni daraja nyingi. Kwa hivyo bimaana ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza fadhila ya ilmu, na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyogusia ndugu yangu ustadhi wangu kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, Kwa hivyo haya yote ni wasia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa wale viongozi, kwa asatidha wafanye jambo kama hili. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa amefadhilisha ilmu, na sisi vile vile pia tuifadhilishe ilmu na tuichukulie ni muhimu katika maisha yetu, kwa sababu bila ilmu nyumba zetu hazisimama, bila ilmu kazi zetu, maisha yetu haizisimama. Kwa hivyo kwa hayo machache, mimi sina mengi zaidi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inshallah tulisema huu ni wakati wa speech, kwa hivyo tutavumiliana na tutachukua dakika chache iwezekanavyo. Baada ya speeches tutaingia katika kugawa zawadi. Kwa hivyo ni muda tu mfupi. Ustadhi Fakih Ibrahim yeye amekuwa katika majaji. Majaji tumekuwa watatu, majaji watatu tumekuwa nao. Na wamechagua mmoja wao ambao kama Ustadhi Fakih, ambaye kwamba yeye yuko kwa hichi kituo cha railway. Pale railway kuna madrasa ya kuhifadhisha Quran. Kwa hivyo atatoa nasaha zake. Tafadhali mashkuran.
الحمد لله، الحمد لله الذي جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى، يحيون بكتاب الله الموتى ويبصرون بنور الله أهل العمى. فكم من قتيل إبليس قد أحيوا، وكم من ضال تائه قد هدوا. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ndugu zangu mliohudhuria katika hafla hii ya kutoa zawadi, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala ambaye ametuwezesha katika safari ambayo imekuwa na mabonde na milima kidogo, panda shuka. Haikuwa rahisi safari hii mpaka kufikia hapa leo, ilikuwa na changamoto zake, lakini kila unapopata changamoto ndio unazidi kupanuka akili. Kila unapopata changamoto fulani, imetufunza hii baadhi ya mambo, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Katika upande wetu wa majaji tumeona baadhi ya mambo ambayo naweza nikawaelezea. Hata kuna wanafunzi niliwaelezea nikamwambia upande wa ahkamu tajwid tutilie hima kwa nguvu sana, hata ikiwezekana wale maustadhi ambao wanafundisha tahfidh wachukue kile kitabu kidogo cha Hidayatul Mustafid kile cha tajwid, waanze kufundisha watoto wakati wanahifadhishwa. Na pia hifdhi, upande wa hifdhi unakuta mtoto ana sauti nzuri, anasoma vizuri, lakini hifdhi yake iko chini. Murajaa, upande wa murajaa. Na kama wakati ni dhayiki kidogo, ni mdogo, basi at least waanzishe baada salatu subuhi watoto wanasoma, alafu baadaye waende shule hiyo, alafu wakitoka jioni wanarudi class tena, sawa sawa, wanarudi class tena hiyo, kwa sababu inasemekana muda ni kidogo sana, watu wanalalamika muda kwamba umefinywa sana hiyo. Kwa hiyo hifdhi yao iko kidogo ni pungufu sana. Alafu upande wa sauti pia tuliangalia kwamba unakuta mwanafunzi unafanya kutegea anasoma nini, unasikiliza hivi lakini upati kitu. Sauti pia ndogo wengine kabisa wakati wa kusoma. Kwa hiyo hifdhi itiliwe maanani. Alafu murajaa, murajaa ni ahamu zaidi, kwa sababu ukiziacha juzuu zinapotea kabisa. Qur'an lazima iwe murajaa kila mara. Mwalimu anayesikiza murajaa hakikishe murajaa mtoto hata kama atasikizwa nusu juzuu, hakikishe inakaririwa kaririwa, anamsikiza mara kwa mara, juzuu zikae. Hiyo ni katika matatizo ambayo tumeyaona. Na upande wa tajwidi pia utiliwe nini nguvu. Upande mwingine ambao napenda Kuhusia hawa viongozi wetu ambao wameandaa mashindano hayo, ni upande wa wawe na malengo ya kufika mbali zaidi, kwa sababu niliwaambia mmoja katika viongozi hapa, isiwe hii musabaka inafanyika msikitini tu kila mara, iwe ghaya kwamba ije ifanyike kwenye kiwanja, watu wajazane na watu watangaziwe, waingizwe nini hamasa. Hivyo isiwe kila mara ni msikitini msikitini. At least mwakani insha Allah biidhnillah, kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, ifanyike kwenye kiwanja, tuone kila mmoja anaona, na Kenya nzima pia. Iwe ni katika malengo yetu hiyo. Na malengo mengine kwamba hizo kaunti mbalimbali zialikwa, watu wajashindana na watu wa Nakuru, isiwe ni Nakuru peke yake tu, Nakuru County. Bado hatujajipima nini nguvu, tujue mapungufu yetu yako wapi ili tufikie katika malengo. Hiyo ni katika viongozi nilizungumza nao mmoja, nikamuelezea isiwe tu malengo ni hapa hapa tu Nakuru ama watu kidogo hivyo, na pia kuwe na umoja. Ukipatikana umoja una nguvu zaidi. Ndugu zangu katika imani, nadhani katika hayo ambayo nilizungumza kidogo. Assalamu alaikum wa afa minkum.
Shukran, shukran, asante. Haya, tumebakia na watu wachache. Yule anafuatia kuja kutoa remarks zake ni ndugu yetu Harun Askari, ambaye kwamba anawakilisha Caring is Sharing. Hilo ni shirika ambalo kwamba lina mambo mengi ya kheri. Kama mmekuwa mkiona gari likizunguka na vyakula Mogotio kila wapi Nakuru nzima mpaka wapi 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 wapi, ni Caring is Sharing ndio anafanya hiyo kazi. Na kando na hivyo wanatoa basari kwa watoto na mambo mengine. Yeye mwenyewe atakuja hapa ataeleza. Tafadhali, mashkuran majuran wa jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Abul Qasim Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi kwa niaba ya Caring Sharing nataka kutoa shukrani zangu na kumwakilisha director wetu Madam Femida kwa waandalizi kutualika hasa katika hii program ya Msabaqatul Quran, maana ni jambo kubwa katika kuwakuza vijana wetu na watoto wetu. So sisi kwetu ni kuwapatia heko ili kuendelea katika kufanya program kama hizi, na kwa wazazi tunawahimiza kuwashikilia watoto wetu ili tusiwaache njiani, maana sisi tuna ile tabia tunaacha watoto wetu njiani. Mtoto amehifadhi juzu 5, juzu 10, hamumfuatilii. Maana kama kuna binti hapa mashallah ana sauti nzuri, huu tukimshikilia tutakuwa na qari mzuri kutoka Nakuru. Kwa hivyo wazazi tuhimize sana watoto wetu, maana tuhimize sana na tuwasukume, tuwashikilie katika njia yote ile ili waendelee kuhifadhi Qur'an. Shekhe wangu hapa ametaja kuhusu nia ya kuongeza hili jambo liwe kubwa, na pia mimi nilikuwa na wazo hilo hilo, lakini insha Allah kwa dua zetu na mshikamano wetu na umoja wetu tutaweza kufanikisha hilo. Whereby insha Allah Msabaqatul Quran wa miaka ijayo tunataka iwe, tuna viwanja vingi, tunaalika madaris tofauti zinakuja ili iwe na mshiko mkubwa na wanasemaje, iwe ina effect katika jamii. So kwa kumalizia, si tunaomba umoja. Sisi kama Caring Sharing, sisi aim yetu ni ku make sure that community tunapeana support kwa namna ile ambayo tunaweza. So kwa hivyo sisi unity ya community ndo furaha yetu. So kwa hivyo nawaomba wanaosimamia program kama hizi, inshallah tufanye katika namna yoyote ile, tulete umoja, mshikamano kwa ajili ya watoto wetu So that inshallah ani tunawapatia foundation nzuri. So kwa hiyo si nitawaombea ambao wamesimamia hii program, Allah subhanahu wa ta'ala awapatie tawfik, awapatie nguvu na awapatie hikma ya kuendelea kufanya program kama hizi, maana sio rahisi. Kuna changamoto nyingi sana, lakini inshallah biidhnillah Mwenyezi Mungu atawajaza nguvu na taufiki ili kuendelea kufanya hizi program. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Wametushika mkono tangu tumeanza haya mashindano haya, wamekuwa na sisi. Kwa hivyo urudishe shukurani zetu kwa management kwamba tumeshukuru na tunawaambia kila la kheri, waendelee na wakuze hii harakati ya mashindano. Yule ambaye kwamba next ambaye kwamba atakuja kutoa remarks zake hapa atakuwa ni dada yetu ambaye kwamba ndiye manager wa Stima Sacco Nakuru, anaitwa Gladys, yuko hapa na yeye ni kutoka kule Pwani, na aliniambia jina la Kiislamu nikalisahau, pengine atanikumbusha akiwa hapa.
Asante sana kwa mashehe na viongozi wote ambao wako mahali hapa. Mimi majina naitwa Gladys Menza, natokea Pwani Mvita, nimezaliwa, nimelelewa huko. Kwa hivyo tumekuwa na ushirikiano wa karibu na ndugu zetu Waislamu, ijapokuwa mimi si Muislamu. Kule wananiita Anisa, naona hilo jina nitaliendeleza hadi hapa. So ningependa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ya kipekee. Tumekuwa na ushirikiano wa karibu okay, sorry. Tumekuwa na ushirikiano wa karibu na Sheikh Athmani pamoja na viongozi wenzake. Sisi kama Stima Sacco tuko halal, tuko sharia compliant. Na nasimama hapa kwa niaba ya CEO wetu Bwana Dr. Hassan Gamaliel. Anajua tuko hapa na amewasalimia. Sitapoteza muda, ni kuambia tu kwamba hii safari ya kuwekeza tunaiendeleza sisi kama Stima Sacco, na nimekuja hapa kuwahusia tu dada zangu na ndugu zangu kwamba mjiunge na Stima Sacco. Stima Sacco ni chama kiko imara, ni chama ambacho hakijali dini, hakijali gender, maana tuko all inclusive. Na zile mikopo ambazo tuko nazo ni mikopo ambazo zimenufaisha ndugu zetu Waislamu. Hata nikiwa kule Mombasa na hapa Nakuru nimeona zikiwanufaisha. Kwa hivyo mashekh mlioko hapa, mueneze ujumbe wa kwamba chama ambacho kiko imara, ambacho kitatusaidia kuyabadilisha maisha yetu tukiongozwa na Mwenyezi Mungu ni chama cha Stima Sacco. So tuko hapa kama partners, tulipartner last year na sasa tumepartner na tutaendelea kushirikiana, maana umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Asanteni sana, na wale ambao wameshinda, kongole. Mzidi kuendeleza dini huko nje, manake elimu ndio nguzo ya maisha yetu. Ningependa kuwatakia saum makbul kwa zile siku zilizobakia, na tena Ramadhan Karim.
Shukran, kwa sababu kuna kutoa zawadi. Ningependa kutoa taaliki, kutia taaliki kidogo hapo. Mashehe, ndugu zanguni, tutumie nafasi hiyo ya Stima Sacco. Mimi niko na account pale, na kama UCI pia iko na account hapo, na tunaweza kuwa na account pale na ukasevu hapo na ukaomba loan. Ndugu zanguni, tusikue tu ni madrasa na misikitini na hatuna biashara. Tuwe na biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo inshallah, nafikiri Bwana Ken yuko hapa. Ken mwalimu, utaweza kama uko na kitambulisho wako utaweza kujisajili na uanze kusevu. Na tutakueleza utaratibu vile utafaidika na Stima Sacco. Tafadhali. Mashehe wote wako hapa, walimu wa madrasa wote wako hapa, kina mama, kina nani, tafadhali tujihusishe, kwa sababu Hii ni biashara pia mjue, ili waweze kutuassist ama kutusupport, lazima pia sisi tuoneshe nini ama namna gani, si ni kweli? Wakiona hatuna faida, hakuna mtu anataka mahali hakuna faida, si ndivyo? Kwa hivyo tuingie pale, na tukiwa pale sio tu utaweza kupewa mikopo, iko mikopo mbalimbali pale, na ukafanya biashara na we bado unasomesha ama unafanya nini. Kwa hivyo inshallah, nafikiri Bwana Ken ukitoka hapa, washehe wako hapa, mmoja mmoja ataweza kujisajili inshallah. Na utajisajili kwanza, alafu utajicommit siku in the process inshallah. Tuko na wazungumzaji wawili. Anayekuja hapa ni Daktari Dr. Amin, ambaye kwamba anatoka pale Hillwell, atakuja kutoa remarks zake. Baada yake atakuwa ni chairman Sheikh Mgambo, ndiye atakuwa wa mwisho kutoa remarks zake, alafu tuingie katika awamu ya tatu ya ugavi wa zawadi. Asante.
Bismillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-akhyar wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi sana kukuja hapa leo. Ile kazi mlianzisha Sheikh Uthman na hao wengine ni kazi mzuri sana. From 2023 kila mwaka walikuwa wanafanya. Tunasema asanteni, Allah awapatie ajar kwa hii dunia na akhira inshallah. Sasa mkutano, kama watu wakikutana na wanataja Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna rehema inakuja, rehema inashukishwa. Sasa hii mjue sasa Allah anawapatia rehema, na mmoja amekuja maybe kuchukua ufunguo, hajakuja kuhudhuria. Sasa huyo pia hajakuja kuhudhuria mkutano ya Quran, lakini Allah anasema vile amekuja anapewa hiyo ajar. Sasa tafadhalini muendelee, hii ni kazi mzuri sana, tunafurahi sana, na kila mwaka nitakuwa inshallah, kama niko hai nitahudhuria inshallah. Quran sasa, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mwenye anasoma ni bora kuliko watu wengine, mwenye anafundisha ni bora zaidi. Sasa wanafunzi, walimu, mjue sasa nyinyi ndo bora kuliko watu wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Sasa ile mnatafuta elimu, elimu bora kuliko elimu zingine ni Quran. Sasa inshallah Allah awajalie janna. Na mimi nashukuru Sheikh kunialika na Rafiq. Jazakumullah, Mungu awabariki. Tuendelee hiyo juhudi inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran daktari. Anayefuatia kuongea ambaye kwamba ndiye atakuwa wa mwisho katika wanenaji ni Sheikh Mgambo Hassan. Yeye ndiye chairman wa United Congregation of Imams. Ataweza kutoa remarks zake. Baada ya hapo tuingie katika awamu ya mwisho inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na nguvu zake kutukutanisha katika baitun min buyutillah, moja katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ma jalasa qaumun, hawakai watu, fi buyutin, katika nyumba, min buyutillahi, katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, illa nazalat alaihimur rahma, ila rehema inawateremkia na utulivu unawaangukia, kwa sababu ya yatluna kitab Allah, sababu kubwa wanasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislam, hii ni kazi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupatia. Allimu auladakum thalathatu khisal, tuwafundishe watoto wetu mambo matatu. Katika mambo matatu ni kuwafundisha wajue kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana kwa asatidha ambao kwamba wako hapa leo. Nina furaha kubwa kwa wanafunzi ambao kwamba wameshiriki katika haya mashindano. Okay, wanafunzi hawakuweza kuja wote kwa sababu tuna wanafunzi zaidi ya 100, lakini kulingana na hali ya transport na nini wamekuja kiasi, na tunawashukuru kuweza kutimiza hili lengo la kuisoma Qur'an. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukiisoma Qur'ani wewe una thawabu zako. La aqulu alif lam mim harfun, siseme kuwa alif lam mim na harfu moja, bal alifu harfun wa mimu harfun wa nun wa lamu harfun. Kwa hivyo tumekaa hapa, lakini tumeweza kukusanya thawabu kwa sababu ya Qur'ani yenye imesomwa hapa. Kwa hivyo haya ni majalis, makazi mazuri, hata ukisikia si lazima ualikwe. Majalisul Qur'an si lazima ualikwe ndio ukuje, madamu kunasomwa Qur'ani, karibu usikilize na utapata thawabu. Kwa hivyo nina furaha kubwa, insha Allah tusipoteze wakati, kwa sababu naona baada ya dakika 5 tumalize programu yetu. Wanafunzi wale ambao kwamba wameshiriki kwa juzuu 1, juzuu 2, juzuu 5, juzuu 15, fanyeni juhudi, fanyeni juhudi, fanyeni bidii. Mwakani insha Allah muongeze katika remarks zenu, muongeze katika masomo yenu. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akawasaidia na akawapatia fadhila nyingi sana. Kwa hivyo sitoongeza zaidi, insha Allah tumejaribu kiasi ya vile tunavyoweza, kiasi ya mkono pale inapofika, lakini matarajio yetu tulikuwa tunataka kuwapatia vitu vizuri sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia vitu vizuri. Kuna kitu kizuri kama Qur'an? Upewe novel zote, lakini haitoshinda nini? Haitashinda Qur'an. Uwe pewe vitabu aina gani na aina gani, milioni minal kutub, lakini Qur'ani hii inaitwa mu'jizatun khalida. Hii ni muujiza ya mwisho, hakuna muujiza nyingine itakayokuja. Kwa hivyo walimu na wanafunzi mutaridhia kulingana na kile ambacho kwamba tumejaribu kitafuta ili mufaidike. Walillahi alhamdu. Unaona mashindano mengine sehemu nyingine, ukiona kama Northeastern, ukiangalia upande wa Mombasa, wanafunzi wanapewa magari.
Kwa sababu ya kitabullah, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na sisi pia mtuombee, tunawatarajia mambo mazuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akifungua hata sisi tutafika hapo. Kwa hivyo tutamkaribisha Sheikh Athman aendeleze na watu kupewa zawadi zao ili tupate kuondoka inshallah. Hadha billahi tawfik, wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Tumeingia awamu ya mwisho ambao kwamba ni wa kuwataja washindi na wa kuwatunukia zawadi zao. Kama alivyosema shekhe wangu, kuna zawadi za washindi na kuna zawadi za washiriki. Zawadi za washiriki ni Quran, chakula na certificate. Kila aliyeshiriki katika mashindano atapata vitu vitatu. Wale ambao kwamba wameshinda watakuwa na zawadi ya hela taslimu, ya pesa taslimu. Lakini tulisema ni kulingana na uwezo wetu. Lakini mwakani inshallah, kama tulivyosema, tutakwenda kiwango cha juu, kwa sababu tutakuwa tumekamilisha Qur'ani juzuu 30 mwaka ujao. Tutakuwa na washiriki kutoka sehemu mbalimbali. Wale ambao kwamba wameshiriki juzuu ama mwaka huu waende mbele, mwaka ujao waongeze Tabaraka. Aliyeshiriki Tabaraka mwaka ujao aende Kadisamia. Yani kila mwaka uende ngazi ya juu. Tunaelewana vizuri? Kwa hivyo nafikiri daktari, mwaka ujao inshallah tutakuwa na ushirikiano wa karibu sana, ndio aweze pia, yani tutamjumuisha, tutamshirikisha. La, wakati huu tumemwalika, wakati ule mwingine tutamjumuisha na kumshirikisha ili aweze kutufanikishia zaidi katika hii shughuli, pamoja na washirika wetu wa karibu Caring na Stima. Katika tumekuwa na kategori juzu amma. Juzu amma ilikuwa na washiriki wasiopungua 30. Katika juzu amma walikuwa wangapi? 30. Katika 30 tumefanya mchujo tukapata washindi wangapi? Watatu. Wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hivyo nitamuomba dadangu pale Gladys aweze kutoa hizi zawadi, alafu tumfungue awe huru akitaka kuondoka at her own pleasure. Inshaitwa Yasin Muhammad. Yasin Muhammad yuko kutoka Darul Ulum. Darul Ulum inakuwa kule Naivasha. Inakuwa Yasin Muhammad ni gani?
Yasin Muhammad Darul Ulum Naivasha ndakulia.
Mwanafunzi mwenyewe hajaingia. Mwalimu wake yupo?
Nitamwakilisha.
Utamwakilisha? Haya, bismillah. Namba 1. Huyo namba 1. Number 1. Number 1.
Geuza certificate. Sawa, pokea.
Wa pili, Allahu Akbar. Wa pili Amina Isa Galgalo kutoka Arashad Naivasha. Allahu Akbar. Amina Isa Galgalo.
Tatu anaitwa Abdul Malik Galgalo kutoka Arashadi bado. Eh? Oh, ngoja kidogo. Haya, Malik Galgalo kutoka Rashadi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Sawa. Shukran madam. Shukran sana. Ametoa hizo zawadi. Tunaenda katika Juzuu Tabarak ambayo kwamba Daktari Al-Amin atakuja kutoa hizo zawadi. Hii ni nini? Umu?
Ummul Khair.
Eh?
Ummul Khair.
Haya. Wa kwanza katika Tabarak anaitwa Hamza Ali. Takbir. Chakula pia. Madrasa Umu Khair, Umu Khair, kulikuwa na Umu Khair. Ni Fadhul, ni madrasa gani? Fadhul Khairat. Eh? Oh, Umu Leila. Oh, Sheikh hapa mmeni confuse. Umu Leila. Haya, Hasanati Idris namba 2 kutoka Madrasa Nur AP Naivasha. Imelete wanafunzi watatu kutoka kwa mzazi mmoja. Huyo ni Hasanati Idris, na bado kuna kijana Ramadhani Idris, na kuna mwingine tena. Hiyo nyumba familia namba 1. Anaitwa Amina Rashidi kutoka Aisha Prison. Namba 3. Allahu Akbar. Shukran daktari kwa hiyo hisani. Anakuja tunaenda juzuu ya Kadisamia ambayo kwamba itakuja Harun Askari kutoka Caring Sharing kuja kukabidhi hizo zawadi. Wa kwanza namba 1 ni mwanafunzi Liban Ali Diba kutoka Kiratina. Eh? Ni Kara? Ni Karagita. Karagita. Wanani confuse hapa. Karagita. Sawa. Karagita. Karagita. Allahu Akbar. Asante. Haya, picha, piga picha. Asante. Namba ya pili, Abdisamad Yusuf kutoka Umu Leila. Takbir.
Shukran. Namba ya tatu, Ramadhan Idris kutoka Nur AP. Takbir. Unaitwa nani?
Naitwa Rashid Kuria Mwangi.
Utatoa zawadi.
Okay. Sasa.
Sawa.
Sasa.
Sawa, unaitwa Rashid.
Rashid
Haya, sasa hapa. Juzuu 5 ambayo kwamba ndugu yetu Rashid Guyo ndiye ambaye kwamba atatupatia hizi zawadi kwa washindi. Naye katika juzuu 5 aliyeibuka namba 1 ni mwanafunzi kwa jina Samir Yusuf Omar kutoka Ar-Rashad. Takbir. Namba ya pili ni mwanafunzi anaitwa Abdul Hakim Mohamed kutoka ni Ingobo ama ni wapi? Abdul Hakim Mohamed ni wapi? Ingobo. Na mwanafunzi kama huyo? Na mwanafunzi wako huyo? Sawa. Njoo pande hiyo uchukue. Namba 3 ni mwanafunzi anaitwa Rayani Yusuf kutoka Suswa. Rayani kutoka Suswa kule Naivasha. Allahu Akbar. Amchukulie. Ryan, sasa bado na bado moja. Tumemaliza juzu 5, tunaenda juzu 15. Alikuwa mmoja naye ni Muntasir kutoka Al-Husna Center Kasarani. Tafadhali takbir. Mwalimu wake akitaka kupiga picha na yeye sawa. Ni mwalimu na ni baba. Ni mwalimu na ni baba. Kwa hivyo malezi wazazi wa maustadhi mchukue mfano.
Yeye ni mwalimu na ni kijana wake huyo, juzu 15. Wa mwisho ambaye kwamba hakuja juzu 25, ambaye kwamba hakufika wala hakuja fainali, lakini alisoma Naivasha, ni Hassan Abdi. Lakini yeye atapata tu zile zawadi za kawaida. Sawa, nafikiri mpaka hapo tunafika mwisho, walakin ngoja. Kabla hatujatangaza madrasa bora, madrasa number 1. Na hapa nataka nieleze vizuri. Tukianza mashindano hayo tulikuwa na kombe. Mwaka wa kwanza ikachukuliwa na Nur 58. Mwaka wa pili ikachukuliwa na Nuru 58. Ilikuwa wachukue mara ya tatu kombe liwe ni la kwao. Hiyo ndio utaratibu. Ukishinda mara tatu kombe linabakia kwako, ama tulinunue kombe hilo hilo tukupatie shilingi 15,000, alafu turudishe tena hiyo kombe katika mashindano. Huo ndio utaratibu. Lakini sasa mwaka huu An-Nuru hawakushiriki. Tukasema turudishie kikombe, ikalete mzozo, ikalete shida. Lakini bado tutafata hiyo kikombe, waturudishie hicho kikombe. Kwa hivyo tumechukua, tumenunua, tumeletewa kikombe kingine. Hiki kikombe kitaenda kwa madrasa bora kwa masharti. Mwaka huu umeshinda, mwaka mwingine ukishinda bado kombe utabakia nalo. Mwaka wa tatu ukishinda tena mtawalia. Ukishinda tena kombe hilo tunalinunua ama tukuachie. Umeelewa utaratibu vile ilivyo? Kwa hivyo ikifika hapo sio mwanze kuleta resistance. Si vizuri jamani. Si ni kweli? Tusilete siasa kwa msabaka, sio mzuri. Kwa hivyo kabla sijatangaza madrasa bora nitawaita majaji. Majaji wetu ni watatu na wote ni mahafidh. Wametusaidia kazi hii na nafikiri hakutakuwa na dukuduku. Nafikiri tumefanya uadilifu, lakini mwadilifu mkubwa ni Allah. Si ni kweli? Kwa hivyo kama kuna kasoro mtatuia radhi na mtuombee inshallah tuzidi kuwa waadilifu. Kwa hivyo inshallah tutamuita wa kwanza ni Sheikh Abdurrazak Muhammad aweze kuja kuchukua zawadi yake. Atachukua zawadi yake kutoka kwa chairman mwenyewe sasa, Sheikh Mgambo El Hassan ndo atakuja kukabidhi hizo zawadi hapa. Pole pole azione ni zawadi gani inshallah. Inshallah. Takbir.
Allahu Akbar walillahi.
Anayemfuatia ni Sheikh Fakih Ibrahim. Tafadhali mashkuran. Mungelete mizigo mingine mitatu pia ya chakula.
Chakula la mastari.
Lole tulete za mifurushi tatu. Ehe. Bado tu ni ya kwao waweke hapo. Kila mtu ya kwake. Anafuatiwa na Sheikh Adan. Pia aje achukue zawadi yake. Sawa. Sawa. Haya, tumemaliza mpaka hapo. Shekhe wangu anaweza kaa. Anakuja Shekhe wa Umm Leila, Shekhe Saidi, wewe ndio umechelewa, huja perform, utakuja kuperform sasa hapa. Tafadhali njoo hapa uweze kutoa zawadi. Sheikh Saidi, Umm Leila, Sheikh Saidi Mufti aje atoe zawadi inshallah.
Zawadi zenyewe ni kwamba ni kila ustadhi aliyeshiriki anakuja kupata nuskha ya Qur'an. Kwanza ninaanza na Ingobo, aje mbele achukue Qur'ani yake. Anafuatiwa ana Madrasatu Mubarak. Mubarak. Nafikiri mungelete pia hizo chakula waende wakichukuaga. Amechukua Mubarak, amechukua. Haya, twende gorofa. Ustadhi wa kutoka Darul Mustafa, Ustadh Suleiman. Anafuatwa na ustadhi kutoka pale Kiratina. Karatina. Anafuatwa na ustadhi kutoka Al-Husna Center. Anafuatwa na ustadhi Ramadhani kutoka Karagita, Manazil Abrar. Anafuatwa na ustadhi kutoka Rashad. Madrasa gani? Madrasa gani? Haya. Rashad. Anafuatwa na ustadhi Sheikh Abubakar kutoka Ndabibi. Baruti. Anafuatwa na ustadhi kutoka Baruti. Anafuatwa na ustadhi yeye mwenyewe wa Umu Leila. Yeye mwenyewe amejikabidhi. Masadhi, nimemaliza. Nimemaliza. Hal balagtu? Hal balagtu? Wako hapa? Sijajua wako hapa. Haya, AP Aisha. Ustadhi, peana. Maliza kazi yako bwana Mufti. Sawa. Haya, sawa. Huyu wa madrasa gani habibi? AP ndio, mashallah. AP umefanya ile hao wanafunzi watunze sana hao. Hao wanafunzi watunze kabisa hao. Sawa. Haya, tumemaliza upande wa masatidha. Tumemaliza upande wa masatidha. Khairu Nisai wako hapa. Haya, tumetoka hapo. Tumetoka hapo. Tumetoka hapo. Tunakwenda hawa mwanafunzi wengine tutaita moja moja kweli? Msikiti. Inshallah. Inshallah kuna Zawadi ya msikiti wa Bondeni, tuko na misahafu 10. Naomba Sheikh Nuru aje achukue hii zawadi ya msikiti. Ustadh Adam, njoo peane zawadi. Misahafu 10 ya msikiti. Kisha tunatoa kikombe cha madrasa bora. Nafikiri tutoe. Yes. Nimeambiwa kuna misahafu ya wageni mashuhuri. Msahafu wa kwanza ya msahafu ambayo kwamba Harun, kwa niaba ya Caring tunaomba uchukue, lakini wa kwako, huu ni wewe unapewa, sio shirika. Sio shirika. Hakuna kizungu, tutamtafutia. Okay. Sasa tunataka kutangaza na madrasa bora kuhusiana na hizi zawadi zingine. Wacha tutakuja sasa kwa certificate. Tukikuita certificate yako unakuja unachukua certificate na mzigo. Si sawa sawa? Si ndio vizuri hivyo? Si sawa sawa? Haya, madrasa bora. Ama nitangaze kwanza nyingine? Lete mizigo hapa, acha nitangaze na nisaidie certificate chairman. Walimu waje wachukulie wanafunzi hao zawadi hizo. Tafadhali mashekhe. Wanafunzi wengi watakuwa hawapo. Kwa hivyo sasa nichagulie. Okay, sasa. Sawa. Tutasoma randomly. Hatutafuata utaratibu. Kwa hivyo ukiitwa jina lako unaweza kuja hapa mbele. Ukiitwa hapa unakuja kuchukua zawadi yako, certificate yako na zawadi yako, kila ile ambayo kwamba ipo. Mwanafunzi anakuja hapa. Amina Abdi. Amina Abdi, sio hatujui ni madrasa gani. Amina Abdi. Amina Abdi. Amina Abdi. Amina Abdi. Ba mkuu, nani Harun utafanya hizo zawadi, nani hizo lote. Amina Abdi. Hassan Abdi. Nafikiri hawa ni family moja. Hassan Abdi, Hassan Abdi. Hassan Abdi. Hassan Abdi. Haijaandikwa madrasa hapa. Hassan Abdi. Darmi Boru. Darmi Boru. Darmi Boru. Walimu mjue wanafunzi wenu eh?
Hawakuja.
Ni madrasa gani?
Kabati.
Eh?
Naivasha.
Oh, ni Kabati.
Naivasha.
Kwa hivyo wale hawajakuja tuchukue jukumu gani? Tushaurianeni hapa.
Lakini certificate lazima iwafikie.
Wale hawajakuja tufanye aje? Mashehe. Walimu hao hawajakuja pia.
Unajua mimi nakuwa principal pale. Sasa itabidi ni
Mnamruhusu achukulie? Sawa, achukulie, sio? Haya. Haya, haya. Chukua. Mnaonaje wale hawapo? Eh? Okay. Salim Abdi.
Ndio, walimu wengine hawajafika. Walimu wengine hawajafika.
Lete, lete. Lete tuendelee. Mtu kama hayupo. Ruwaida Abdullahi. Ruwaida Abdullahi. Ndio hii.
Hapo.
Ruwaida Abdullahi. Ni wewe Ruwaida? Haya, chukua. Aisha Ali. Aisha Ali. Harakisha. Ramadhani Idris. Kwani zilikuwa ngapi? Ramadhani Idris ilikuwa, wewe usilichukua? Zimewekwa, ziliandikwa mbili hizi. Asha Yasin. Asha Yasin. Riham Abdullahi. Riham. Riham Abdullahi. Qurani yake? Muhammad Ali. Muhammad Ali. Eh? So yule tulimpatia, yule ni tofauti. Mariam Ibrahim. Yasmin Ibrahim. Yasmin.
Muhammad Ali si mara mbili.
Eh? Eh?
Hii Muhammad Ali si anatajwa sahihi.
Yupo huyo?
Muhammad Ali.
Muhammad Ali huyu ni kama ametajwa tena. Muhammad Ali.
Ndio Muhammad Ali. Muhammad Ali mwingine huyo.
Rukia Adan Ismail. Rukia Adan. Mariam Idris. Mariam Idris. Eh? Enda pale. Patiana pale. Twalib Hassan Gololo. Galolo. Galoro.
Galoro.
Galoro. Ni ya nani? Ni nani? Twalib Hassan. Nafikiri ni huko tu Naivasha. Kasim Ali. Bado Naivasha. Kasim Ali. Ni wewe ni Kasim? Fatma Omar. Fatma Omar. Fatma Omar. Abdinasir Mohamed. Abdinasir Mohamed. Safwa. Safwa Abdi. Safwa Abdi Mohamed. Safwa Abdi Mohamed. Aisha Khamis. Zainab. Zainab Abdurrahman. Oh.
Zainab Abdurrahman.
Ndio huyu. Abdurrahim Ahmed. Abdurrahim Ahmed. Abdurrahim Ahmed. Ni wa wapi? Eh? Ah, sawa. Mariam Osman. Mariam Osman.
Mariam Osman. Abdullahi Ali. Abdullahi Ali. Ibrahim Ali. Ibrahim Ali. Ahmed Mahmud. Ahmed Mahmud. Abdurrahman Muhammad. Abdurrahman Muhammad. Muhammad.
Nachotaka na wacha kama
Muhsin Hussein. Muhsin Hussein. Rodha Abdurrahman. Rodha Abdurrahman. Rodha Abdurrahman. Tajua tu ni wapi. Hamza Yusuf. Hamza Yusuf. Tajua. Abubakar Juma. Ryan Mahmud. Ryan Mahmud. Rahma Ismail. Rahma Ismail.
Hii ni yangu hiyo.
Abdi Ibrahim Galgalo.
Mtoto wangu
Mwenyewe huyu.
mtoto wangu,
Mpatie ushikiwe, mpatie baba mkuu akushikie na chakula.
mtoto wangu huyo.
Haya. Hamisi Boru.
Ni yangu pia.
Haya, mwalimu wake amshikie. Shika, pokea tu. Habiba Adan. Habiba Adan. Hamda Abubakar. Hamda, kuna mtu kama Hamda Abubakar. Zura Abud. Zura Abud. Halima Hussein. Halima Hussein. Halima Hussein.
Salah Ramadhan.
Salaha Ramadhan. Oh, mwanae. Haya. Ndo wacha upewe, wacha ukabidhiwe. Farhia Abdullah. Farhia Abdullah.
Bado ni wangu huyo.
Farhia. Pokea, pokea hapo. Basra Hanifa. Basra Hanifa. Basra Hanifa. Isa Boru. Isa Boru. Isa Boru. Salman Omar. Salman Omar. Fatma Hamida. Fatma Hamida. Fatuma Hamida. Fatuma Hamida. Ina Remo. Ina Ina Remo, kuna mtu anaitwa Ina Remo.
Sini rei ama
Fatima, sio Fatima na Ina Remo.
Ara. Tima.
Eh? Unaitwa nani? Fatima? Eh? Najma, huyu ameandika tofauti. Aisha Mitega Asagi. Aisha Mitega. Asha Omar Ahmad. Asha Omar Ahmad. Umu Salama Abdi. Umu Salama Abdi. Umu Salama. Umu Salama. Swabir Saad. Swabir Saad. Fazul Faisal. Fazul Faisal. Manwar Ali. Manwar Ali. Siham Muhammad. Siham Muhammad. Ramadhan Ismail. I hope sijamtaja mara nyingine. Ramadhan. Marwa Hassan. Marwa. Marwa Hassan. Marwa. Marwa Hassan. Quraish, Quraish Hassan. Quraish Hassan. Quraish. Watu wa Naivasha hao. Najma Bashir. Salma Muhammad. Nimemtaja mara nyingine? Hapana. Sadia Ismail. Sadia. Adam Abdikadir. Adam Abdikadir. Sheikh, nimetaja nani? Ismail. Nani? Ramadhan na Yasin. Yasin nimetaja? Eh?
Basi.
Sijataja Yasin. Na zimeisha. Zimekwisha. So wale ambao kwamba halo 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 halo.
Taratibu jamani.
Halo. Halo. Wale Salam.
Asalamu alaykum.
Haya. Wajamaa. Inshallah tutulie kidogo. Hilo zoezi tunafurahi, tunashukuru. Limefanikishwa. Wale ambao kwamba hawakufika ni wachache, wengine wamechukuliwa. Kuna certificate inakosekana hapa. Yasin nani? Yasin Yusuf. Sorry sana. Nafikiri tutaenda ni kama mwenye kuprint alinani hii. Walakin meanwhile unaweza kumchukulia zawadi nyingine. Yasin Yusuf yuko wapi? Yasin Yusuf. Si yeye alikuwa namba 1 kule, kaka wale washindi. Kuja kuja. Si umepata zawadi wewe? Sulitwa? Iko wapi mtu? Iko? Kwa hivyo Kuna nani amechukua hiyo? Ulisoma juzu gani? Juzu ama basi ndio huyo.
Pole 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 pole. Tunashukuru tumerekebisha. Tumerekebisha.
Ngoja ustadh. Kila kitu yake lazima apate.
Haya.
Uadilifu lazima tufanye.
Asante. Haya, mpatie Qur'ani yake na mzigo wake.
Alikuwa namba 1, lazima arudishiwe.
Haya.
Makosa ilikuwa
Na chakula yake mpatie.
Chakula yake mpe ustadh.
Chakula yake iko kule. Chakula iko kule. Wacha hiyo.
Chukua hapo.
Haya. Inshallah. Sasa tunakuja katika madrasa bora. Hapa sote ndo tutulie. Tutulieni kidogo. Madrasa bora, madrasa ambayo kwamba imekuwa namba 1, namba 1. Imamu wa msikiti Sheikh Mahmud Gibe aweze kufika hapa tafadhali. Sheikh Mahmud. Kabla ya hapo, napenda kumkaribisha sekretari wa Naivasha kumtambulisha Brother Ibrahim Rashid. Rashid huyu ndio sekretari wa Naivasha, ni mtu wa nguvu sana. Karibu. Kwa sababu gani? Yeye ametukaribisha pale miaka yote kusoma Qur'ani na kutuandalia na kututayarishia. Kwa kweli hiyo usichukue for granted. Hiyo ni takrima kubwa sana. Atoe salamu kidogo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya mashehe zangu kuongea, nadhani sina la ziada, washamaliza yote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaomba imamu wa msikiti huu Ustadh Mahmud, Sheikh Mahmud ataongea kitu. Amevaa nguo za kazi. Maimamu si wa kuvaa tu kanzu na kufanya nini, alikuwa anafanya usafi. Kwa hivyo msimwandareti. Kwanza yuko na zawadi yake hapa. Chairman atakuja kutangaza zawadi yake ni gani. Ustadh Mgambo yuko wapi? Utakuja tutatuambia zawadi yake ni gani. Kabla ya hapo tunaomba aongee kidogo. Huyu ustadhi jazahullahu khair, na Mwenyezi Mungu amweke inshallah kwa ile harakati anayoifanya, ambayo kwamba ameweza kutuhosti hapa kakao msikiti na kutufacilitate mambo yote na kuja kufanya msabaka hapa. Sitaki kusema mengi, lakini nukta kidogo tu. Tulikuwa tufanye msabaka huu msikiti wa 58 Al-Nur na tufanye misikiti mingine, lakini tuliweza kuzuiwa, tuliwekewa vizingiti. Hivyo tu kidogo, tuliwekewa vizingiti. Lakini hizo ni challenge za kawaida. Hata mtume aliwekewa mpaka kinyesi, ama namna gani? Aliwekewa, si ndio? Amkumbuke kwa suratu Ikra. Kalla anasema vipi pale ya kwamba araita alladhi yanha abdahu idha salla, abdan idha salla. Sawa, kama mtume alizuiwa, sisi ni wakina nani? Sisi pia tulizuiwa, lakini huyu imamu akasema mutaendelea hapa. Na mnajua ni kwa nini? Mnajua ni nini imetokea? Wallahi ile kheri imekuja kwa huu msikiti, utashangaa. Msikiti huu utajengwa mwingine mzuri tena wa gorofa. Takbir! Hiyo ni mambo imekuwa juzi, hiyo imepita, imekuwa approved kwa baraka na kwa rehma za mwezi huu, na hii mashindano tunafanya hapa imekuwa approved kwamba utajengwa msikiti modern tena wa gorofa kakao msikiti katika hichi kiwanja. Shukran, ongea kidogo sasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yangu ni machache tu.
Ni kwanza kuwakaribisha nyote katika huu msikiti. Msikiti wetu uko open kwa kila mtu, na jambo ambalo kwamba tunaogopa sisi ni kuingia katika wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu anasema man adhlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wasaa fi kharabiha. Tutaki kuwa madhalim. Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye kwamba anazuia watu kufanya kumtaja, kufanya dhikri kwa msikiti, kuswali, kusoma Qur'ani, huyu ni dhalim. Wasaa fi kharabiha, kazi yake tu ni kuzunguka na kupiganisha watu msikitini. Hatuwezi kuwa miongoni mwao. Kwa hivyo tunawakaribisha inshallah kwa huu msikiti wakati wowote, na ambaye kwamba atajaribu kuzuia atakutana na vita vya ajabu. Kwa hivyo inshallah karibuni sana na tunashukuru inshallah, na mwaka ujao pia karibuni inshallah, ingawaje msikiti utakuwa tofauti kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mnakaribishwa. Tutaweka sehemu special ya watu kusoma Qur'an inshallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Asiondoke, tutataka chairman amkabidhi zawadi yake, na yeye atakuwa hapa akikabidhi zawadi ya madrasa bora. Kwa hivyo inshallah, Ustadh Mgambo, patiana zawadi inshallah.
Inshallah Ustadh Mahmud tutampa zawadi yake ambayo kwamba tutampatia msahafu na chakula kwa sababu ya kutufanyia kazi kubwa. Hata hii ni kazi ya Mungu, tunampatia na tende moja. Hii ni yake kwa sababu msikiti iko tende zake.
Mashaallah. Allahumma salli wa sallim.
Kwa hivyo insha Allah Ustadh, shukran wa jazakumullahu khair. Kusema kweli tunataka kumaliza, dhuhuri karibu itaingia. Wale wasaidizi wetu wanne, tafadhali tunaomba mfike hapa. Wasaidizi wetu wanne wenye wamevaa reflector, tunaomba hapa mje tafadhali. Tunaomba mje inshallah. Mbona mko watatu eh? Na wewe mmoja. Inshallah wao tutawapatia chakula moja na msahafu moja. Chakula moja na msahafu moja inshallah, kwa kufanya kazi ya kuweza kutusaidia inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala ndio atawalipa kwa kazi mzuri mmefanya. Hadha billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh, njoo utangaze mshindi wa kikombe ili ndio dhuhuri inaingia. Tapiga picha, shapiga picha. Chukua picha moja. Haya, asante. Alafu mturudishe reflector zetu.
Tulia kwanza. Haya, najua. Haya, sasa madrasa bora kwa siku hii ya leo ni Madrasa Rashadi kutoka Naivasha. Takbir. Sheikh Mgambo atakuja kupeana hiyo zawadi kwa hiyo madrasa hiyo imeenda Naivasha wakati huu. Mashallah, jazakumullah khair. Sektari yuko wapi? Sheikh Rashid, muje mupokee hii zawadi ya Naivasha. Arashad. Rashad, nieleze kidogo. Rashad amekuwa na ama, amekuwa na Tabaraka, Kadisamia na Al-Ahqaf. Kwa hivyo na kaka hizo kategori amekuwa na washindi. Kwa hivyo yeye rasmi ndiyo anatangazwa kwamba ndiyo madrasa bora Arashad katika mwaka huu. Mashallah, takbir. Takbir. Asante. Kwa hivyo Sawa. Kwa hivyo mpaka hapo tunasema wabilahi taufik. Tunaomba radhi kama tumekosea mahali. Kama tumekosea mahali mutatusamehe, alkamalu lillah, mtatusamehe inshallah. Majaji mupige picha. Asantum. Kunjeni hizi, kunja.